Vijana nchini wametakiwa kuepukana na matumizi mabaya ya mtandao ya kijamii na badala yake kujituma kujibuni nafasi za ajira pamoja na kujiendeleza kimaisha.
Tunataka vijana wale watakuja hapa kutumia center hii watumie kutafuta nafasi za kazi, watumie kufanya vitu ambavyo vitawapatia manufaa katika maisha yao.
Akizungumza katika eneo la Dengolua, wadi wa Bukema Magharibi, kaunti ya Bungoma, wakati wa uzinduzi wa kituo cha kidijitali, Gavana wa Bungoma Ken Lusaka alisema kuwa teknolojia inaweza kuwa nyenzo muhimu kwa vijana kujikwamua kiuchumi.
Hatutaki vijana wakuja hapa kutumia kutusi wengine ama kutusi viongozi. Hiyo itakuwa lengo ambalo tuliweka hii center hapa. Kwa hivyo we want them wakuje iwasaidie kupata kazi na kuangalia nini inaendelea katika ulimwengu wetu wa sasa. This is exactly what we want to happen in all the wards, that people can sit down, identify what they want, and then as a county government will be able to fund them so that we transform the lives of our people.
Kituo hicho kilianzishwa na mwakilishi wa wadi Bukema Magharibi Anthony Lusenaka kwa lengo la kuwapa vijana maarifa ya kidijitali pamoja na kuwawezesha kupata fursa mbalimbali mtandaoni.
Lengo la kuanzisha hii resource center ilikuwa ya kwamba nilikuwa na run mentorship programs baada ya kura ya 2020, 2017, na nilikuwa nafanyia kwa nyumba yangu, so nilikuwa naona iko inconveniencing kwa sababu uko na watoto na wanafunzi, alafu wageni wako pia wanaingia, so program inakuwa interrupted. So that is why tulikaa na marafiki zangu tukaona the only way kusaidia wanafunzi ni kujenga mahali iko permanent penye wanasaidika.
Viongozi hao sasa wanatoa wito kwa vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia yenye manufaa ili kuchangia maendeleo yao binafsi na ya jamii kwa jumla.
Hapa it is one of the places ilikuwa earmarked kama digital hub ya Bukembe West, na vile mnajua rais alisema mikakati ikishawekwa, mijengo ikiwekwa, national government itakuja kuequip na computers mahali kama hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa MCA, I want to assure you through the Member of Parliament for Kanduyi, Mheshimiwa Makali atafuatilia through the Minister of ICT watuletee hapa kompyuta, kwa sababu hapa ndiyo itakuwa sasa digital hub ya Bukembe West Ward.
Nikiripotia runinga ya TAS, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Triza Makwele.